Tupige hodi sasa katika kikosi cha Wagosi wa Kaya Coastal Union ambao wenyewe wamepata nafasi ya kuelezea kile ambacho wanajiandaa nacho kwa ajili ya msimu unaokuja, lakini pia sasa hivi ni vuguvugu la usajili. Inasemekana tayari kama alivyozungumza wiki iliyopita Abbas El Sabli ambaye ni afisa habari wa timu hiyo kwamba wanaiwinda saini ya Juma Shaban, lakini pia kumekuwepo na tetesi za kuiwinda pia saini ya Saido Ntibazonkiza. Hizo taarifa zote hizo zipoje katika timu hiyo? Lakini akianza kwa kuzungumzia maandalizi yao, kile ambacho kinaendelea katika timu hiyo na taarifa mbalimbali pia za usajili na maandalizi ya michuano ya Kagame Cup.
Tunachosubiri pengine ni hii sikukuu ya Idi ipite, lakini mara tu baada ya kupita Idi ya kuchinja, basi rasmi tutaanza kueleza Watanzania na wana Coastal Union ni nani na nani ambaye tayari tumeshazungumza naye na kumalizana naye. Lakini kiukweli Juma Shaban mazungumzo yamekwenda vizuri na yanaendelea vizuri, lakini ukiachana na yeye yupo mchezaji anaitwa Banza kutoka Tabora United, naye pia mazungumzo yanakwenda vizuri. Lakini ukiachana na hao pia yapo majina makubwa mengine ambayo kwa bahati nzuri yatatuletea uzoefu mkubwa sana kwa michuano ya kimataifa kwa sababu ya vilabu walivyopitia, lakini pia wameshacheza michuano mikubwa hii ya kimataifa ya CAF. Kwa hiyo tunaamini haya majina makubwa yatakuja kuongeza kitu katika klabu yetu.
Kuna majina makubwa mnahusishwa nayo akiwemo Saido Ntibazonkiza.
Yatakuja, yapo zaidi ya Saido Ntibazonkiza, yapo zaidi ya hayo, kwa sababu tunaposema majina makubwa ni majina makubwa kutoka vilabu ambavyo wamechezea, michuano ambayo wameshiriki, ndio maana tunaita ni majina makubwa ambayo hivi sasa tunavyozungumza, mazungumzo yanakwenda vizuri sana tena sana.
Ukiondoa majina makubwa ambayo yanatakiwa yaingizwe, lakini pia kuna watu wanatakiwa wapishe wakiwemo wa ndani na wa nje.
Kwa bahati nzuri tu ni kwamba tulichowaambia wachezaji wetu, kwa sababu sisi tuna kikosi cha wachezaji 25 ambacho tumemaliza nacho msimu ukiplus na wale watano ambao tumewapandisha kutoka under 20. Tumewaambia hatutomwacha mchezaji wa aina yoyote ile miongoni mwa wachezaji ambao tumewasajili, ila yule ambaye yeye mwenyewe ataona akatafuta changamoto sehemu nyingine, basi yeye tukamfungulia milango. Lakini so far tunatarajia kuongeza zaidi wachezaji wachache, lakini wale ambao watakuja kufanya kazi kwa ajili ya kimataifa zaidi.
Kuna beki wenu hatari ambaye ameonyesha umahiri mkubwa msimu uliopita, alikuwa anatajwa kuingia Msimbazi pale, Lameck Lawi. Vipi?
Kulikuwa na mazungumzo hayo kwa sababu kulikuwa na hiyo ofa kutoka Simba, lakini kwa bahati nzuri ni kwamba tumejaribu kuangalia possibility ya yeye akiondoka kutakuwaje. Tumeona kwamba upo umuhimu mkubwa sana wa yeye kubaki kuliko kuondoka, kwa maana timu itapata faida zaidi yeye akibaki kuliko kuondoka. Kwa hiyo rasmi tunaweza tukasema kwamba Lameck Lawi bado ni mwana Coastal Union na ataendelea kubaki Coastal Union.
Kwa hiyo mazungumzo hayo mmeyafunga rasmi, Lameck Lawi haendi popote.
Tumejaribu kuangalia huku na kule na tumeona kwamba ni bora akibaki zaidi itakuwa ni faida kwa timu kuliko akiondoka.
Ni yeye mchezaji ndo ameamua kubaki au ofa ya Simba ndo imekuwa ndogo kwenu?
Hapana, ofa ya Simba ilikuwa ni kubwa ya takriban milioni 300 bana. Kwa sasa nadhani ilikuwa ni ofa kubwa, lakini sisi kama Coastal Union tumeona tuangalie faida kimchezaji zaidi au faida ambayo tutaipata kama timu, na ndio maana tumeamua kumbakisha. Lakini ilikuwa ni ofa nono na ni ofa nzuri na ni ofa kubwa kwa status na standard ya mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo tumeona faida, hela si kitu mbele ya huduma ya mchezaji wetu ambayo tunahitaji, na kwa bahati nzuri ana mkataba wa miaka 2, kwa hiyo yeye ataendelea kutumikia mkataba wa klabu ya Coastal Union.
Msimu unaokuja atakuwa amemaliza mkataba na ninyi, kwa hiyo ataondoka bure.
Hapana, hapana, hawezi kuondoka bure kwa sababu mchezaji ni key player wetu. Hivi sasa hivi tunazungumza naye tena ku extend mkataba wake mwaka mmoja ambao umesalia. Tunaweza tukauongeza zaidi kwa thamani zaidi, kwa sababu na sisi tunachofanya ni kumboreshea maslahi. Maana yake ni key player, lazima tumboreshee maslahi, lazima tumboreshee mkataba wake ili tuendelee kubaki naye yeye akiwa ameridhia na akiwa amependa zaidi kubaki.
Ninyi kama Coastal Union mna mpango gani kuelekea katika michuano hii ya CECAFA ambayo mmealikwa, michuano ya Kagame Cup? Maana tunaona vilabu vya Simba na Yanga kama vile na Azam pia kama vile hawana uhakika wa kushiriki michuano hii kutokana na pre-season, wao wanahitaji kwenda nje ya nchi. Ninyi kama wagosi wa kaya, wagosi wa ndima, mna mipango gani?
Sisi Kwanza tulifurahi kupokea taarifa za CECAFA Kagame kwa sababu kwanza tulikuwa tumesha plan kwenda pre-season nje ya hapa nyumbani Tanga, na pamoja na kupanga kwenda pre-season tulikuwa tumepanga tutafute mechi takriban 4 za kimataifa za kirafiki. Kwa hiyo baada ya kupata mwaliko huu wa CECAFA tukasema sasa kwetu itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu hizo mechi 4 za kimataifa za kirafiki maana yake tutazipata kwenye michuano hiyo ya CECAFA. Kwa hiyo kwetu sisi tumeichukulia kama itakuwa ni sehemu nzuri sana ya kukiandaa kikosi chetu. Hii michuano ya CECAFA inatusaidia kukiandaa vizuri zaidi kikosi chetu kwa ajili ya michuano ya kimataifa.
Kwa hiyo ninyi mnaichukulia hiyo kama pre-season au mnaenda kujiandaa pia kuelekea michuano ambayo mnaenda kushiriki, au mnaenda kushindana kuhakikisha mnarudi na kikombe chenyewe cha CECAFA hicho?
Maana yake ni kwamba kujiandaa kwenyewe, maana yake tutapata mechi zenye ushindani hasa zile za kirafiki ambazo tungezipata pengine zingekuwa ni mechi ambazo ziko very shallow, lakini pale maana yake tutapata mechi hasa za kiushindani, kwa sababu na sisi tutakuwa tunawania kitu na wenzetu tutakuwa wanawania kitu. Maana yake tutapata mechi za kujipima kwa 100% zitakuwa za kiushindani zaidi.
Ninyi kama Coastal Union mna malengo gani hasa kwenye klabu yenu? Na hapo ukiwabainishia wale mashabiki ambao wanaishabikia Coastal Union, maana ushanithibitishia kwamba mnaenda kuonyesha ushindani katika michuano hii ya CECAFA. Sasa malengo yenu yakoje katika msimu ujao?
Moja kati ya malengo makubwa tulishawaambia, tumeshazindua hashtag ya Remember 1988 wakati ambapo timu yetu iliweza kuwania ubingwa na kuchukua ubingwa wa nchi. Lakini sasa sisi tumeweka malengo hayo, tunataka mafanikio makubwa sana msimu huu. Hiyo tumekosa, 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 basi ni nafasi ya pili. Kwa hiyo Wanatanga, kikubwa ambacho sasa hivi wanatarajia, wataendelea kushiriki michuano ya kimataifa kwa malengo ambayo tumejiwekea, lakini pia watarajie kama si ubingwa basi ni nafasi ya pili, kama si ubingwa basi ni nafasi ya pili. Hiyo ndio ambayo tutakwenda nayo kwa msimu wa 24-25.
Kama si ubingwa basi nafasi ya pili. Ebas, anaitwa Abasi El Sabri, afisa habari wa kikosi cha Wagosi wa Kaya Coastal Union. Kama si ubingwa ni nafasi ya pili ya ligi msimu unaokuja. Hawa watu wamejipanga hawa.
Mi wanatudanganya tu, hakuna
Determination nzuri.
Mpaka Lameck Lawi milioni 300 wamezipiga chini.
lolote. Inawezekana amedhamiria. Kiukweli hata mimi nilikuwa sijapenda Lameck Lawi kutoka ndani ya klabu ya Coastal Union. Coastal Union ana majukumu mazito ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Kwa nini?
Kwa hiyo anahitaji kufanya usajili mkubwa.